أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الحضور الكرام، سادة العلماء، سفير الجمهورية الإسلامية الإيرانية المحترمين العظام، وهذا الحشد المبارك، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وتقلبك في الساجدين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza, kabla ya kusema lolote, hadhara hii kilichonipa nguvu ya kuweza kusimama ni kwa sababu ndiyo mwenyeji wa hii hadhara, wa ila kitaratibu za kitwarika, na mimi ni mwana twarika, na kwa taratibu za sisi watu tuliosoma chini ya mabanda yaliyoezekwa kwa makuti ya minazi, hadhara hii na kwa watu walioko hapa sistahiki kusema mbele yao. Ujasiri niliyokuwa nao ni kwa sababu ndiyo mwenyeji wa shughuli. Lakini pamoja na hayo, kabla ya kusema lolote, kwanza ningeomba msamaha kwa viongozi wote ambao walikaribishwa, lakini labda kwenye kutaja majina yao hayakupatiwa au yalikosewa, na hususan baadhi ya waliotambulisha watu walikuwa Wazaramu. Kwa hiyo ningependa niombe msamaha kwa mashehe hao, lakini vile vile mashehe wangu wa mikoa ambao huenda hawakutajwa vizuri, ningeomba msamaha kwao, mashehe wangu wa wilaya, mashehe wangu wa kata, viongozi wa baraza ngazi ya kata na ngazi za wilaya, maimamu wa misikiti, lakini vile vile viongozi wa serikali. Lakini ningependa nitambue mimi mwenyewe uwepo wa mtu mmoja muhimu mno, Shekhe Mudhihir, mwenyekiti wangu na mwenyekiti wa taasisi ya Tamta, ambayo taasisi hii chini yake iko Almadrasatu Shamsia, na sisi ni watoto wa mwenyekiti huyo. Kwa hiyo ningependa kumtamka mimi mwenyewe kwa mdomo wangu Shekhe Mudhihir, mwenyekiti wa Tamta. Lakini vile vile nataka nirudie kumtaja vizuri Naibul Mudir Sheikh Ramadhani Mabruki ambaye ana vyeo viwili vikubwa. Kwanza ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi rahimahullah, lakini vile vile ni mtu aliyesoma mubasharatan na tarjama ya Sheikh Muhammad Ayub anayo yeye. Lakini zaidi ya hivyo, Naibul Mudir Sheikh Ramadhani Mabruk ni mwalimu wa mwalimu wangu. Kwa hiyo ningependa hao ni watamke mimi mwenyewe uwepo wao ni fahari kwangu, ni baba zangu ambao laulahum lama labistu hadhihi al-imma ar-ra'i'a wal-jamila. Baada ya kuyasema hayo, napenda nizungumze kwa muda wa dakika 12, na mazungumzo yangu napenda nimuelekee Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani na katika Sunna. Katika Sunna naomba ninakili hadithi iliyopokewa kwenye vitabu vya Waislamu wa madhehebu zote, wakiwemo Mashia, wakiwemo na Ahlu Sunna. Katika vitabu hivyo ni Tabakatul Kubra ya Ibn Sa'd na vile vile Al-Musannaf ya mwanawachuoni mkubwa wa Kisunna Ibn Abi Shaiba, na mwanawachuoni mkubwa wa Kisunna ambao hata maulama wa Kishia walikwenda kusoma kwake na alikuwa ni bingwa wa hadithi wakati wake, Abu Nuaim Al-Asbahani, kwenye kitabu chake kinachoitwa Dalailun Nubuwa, na Al-Imamu Al-Baihaqi ana kitabu chake anakiita vile vile Dalailun Nubuwa, lakini vile vile mwanawachuoni mkubwa Al-Imamu Suyuti kwenye kitabu chake kinachoitwa Ad-Durrul Manthur. Hawa ni maulama wa kisunna wakubwa, lakini vile vile maulama wa kishia wakubwa akiwemo Thiqatul Islam wal Muslimin Ash-Shaykh Al-Kulaini rahimahullah, na mwenye kitabu kinachoitwa Kashful Ghumma fi Ma'rifati al-A'imma al-Arbali, na vile vile Al-Allama Al-Majlisi kwenye kitabu Al-Bihar. Maulama hawa wa Kisunni na Mashia wananakili hadithi kutoka kwa bwana mmoja jina lake anaitwa Jaafar bin Muhammad. Jaafar ibn Muhammad an abaihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala innama kharajtu min nikah wa lam akhruj min sifahin min ladun Adam lam yusibni min sifahi ahli al-jahiliyyati shay lam akhruj illa min tuhur. Hadithi nzuri ya kupendeza inamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba Mtume anasema, mimi nimetoka kwenye ndoa na sikutoka nje ya ndoa. Kizazi changu chote kutoka kipindi cha Adam sikupata aina yoyote ya uchafu wa kijahilia. Mimi nimetoka nikiwa niko tahara. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad kutoka amezaliwa, kutoka wazazi wake wote, silsila yote, kuanzia Abdullah mpaka kufikia Adam, hawa wote wamezaliwa ndani ya ndoa. Lakini si hivyo tu, aina yoyote ya uchafu wa kijahilia haikuwapata. Sasa hadithi hii kabla ya kuisherehesha hizi dakika chache, naomba kuangalia sanadi ya hii hadithi. Walioipokea ni akina nani? Mpokezi wa kwanza ni Jaafar bin Muhammad. Jaafar bin Muhammad huyu ni mtu mkubwa na ni muheshimiwa kwa Waislamu wote, sunnatan wa shi'atan. Ni mtu anayeheshimiwa ni ahlu sunna, ni mtu anayeheshimiwa ni mashia. Jaafaru Sadiq huyu katika watu waliochukua ilmu kwake yeye ni mwana wa chuoni mkubwa wakati wake akiitwa Waki'. Waki' ni mwalimu wa al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu. Katika watu ambao al-Imamu Shafi'i sahibu al-madhhab ash-Shafi'iyya, katika walimu wake ni huyu Waki'. Amesoma kwa nani? Amesoma kwa Sayyiduna Jaafar bin Muhammad. Kwa hivyo Jaafar bin Muhammad aliyeipokea hadithi hii ya kwamba mtume amezaliwa kwenye utahara, Jaafari huyu ilmu yake, maarifa yake katika walioyachukua ni Waki'. Waki' huyu ni mwalimu katika walimu wa al-Imamu Shafi'i. Na mashekhe wametusomesha kwenye kitabu maarufu humu tunachosomeshwa mwanzo zamani kabla ya kuanza kusomeshwa nahau, Ta'limul Mutaallim, kama nitakuwa sijasahau jina. Kule kuna maneno al-Imamu Shafi'i anamshtakia mwalimu wake Waki', shakautu ila Waki'i su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi wa anba'ani bi anna al-ilma nurun wa nuru llahi la yuhda li'asi. Maneno ya al-Imamu Shafi'i akimshtakia mwalimu wake ambaye ni mwanafunzi wa al-Imamu Sadiq alayhi salam. Sasa kikubwa hapa ninachotaka kurakizi ni hiki: al-Imamu Sadiq huyu ambaye Wakii ni mwanafunzi wake na mwanafunzi wa al-Imamu Shafi'i, huyu ni muheshimiwa kwa ahlu sunna, ni muheshimiwa kwa mashia. Sisi mashia huyu ni imamu wetu wa sita katika ule mlolongo tunaoamini maimamu 12, huyu Jaafaru Sadiq ni wa sita, na hadithi yake ndiyo hii unayoiona. Mwana wa chuoni wa kisunna Ibn Saadi kwenye tabakati yake ameitaja, Ibn Abi Shaiba ameitaja, Abu Nuaim ameitaja, na vile vile na mashia hadithi hii wameitaja na mpokezi huyu huyu. Hii ni ishara ya kwamba kumbe sisi mashia na masuni masdaruna wahid, kumbe tunapochukua hadithi zetu ni mahala pamoja.
Mswalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kumbe tunapochukua hadithi zetu ni mahala pamoja. Kumbe mheshimiwa wetu ni mmoja. Hatuna sababu ya kuvutana, hatuna sababu ya kugombana. Kumbe ni hadithi ile ile ya Jaafaru Sadiq iliyopo kwenye Dalailu Nubuwa ya Al-Imamu Al-Baihaqi ndiyo ile ile iko kwenye Al-Kafi ya Sheikh Kulaini. Ya nini kugombana? Ya nini tuvutane? Kumbe masdari yetu ni moja. Mashrabuna wahid, abuna wahid, ummuna wahid, silsilatuna wahidatun. Kumbe tunakotokea ni kumoja. Alafu angalia virozo na maajabu. Mashia wanaomuheshimu Jaafaru Sadiq, angalia na Ahlu Sunna wanavyomuheshimu Jaafaru Sadiq. Al-Imamu Malik bin Anas, imamu Darul Hijra, katika maulama wa madhehebu nne, Al-Imamu Malik anasemaje akimzungumzia Jaafar bin Muhammad? Ma ra'at aynun wala sami'at udhunun wala khatara ala qalbi bashar afdala min Jaafar bin Muhammadin as-Sadiq ilman wa ibadatan wa wara'a. Ilama al-khulfu bainakum ilama wa hadhi ad-dajjatu al-kubra alama. Mwakufurishana kwa lipi? Mnatukanana kwa lipi? Mnakimbiana kwa lipi? Imam Malik katika maimamu wa kisunna anamsifu Jaafar Sadiq, anasema jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, wala kupita kwenye moyo mtu bora kama vile Jaafar Sadiq, kwa ilmu na kwa ibada na kwa uchamungu. Kumbe sote masdari yetu ni moja, tunapotokea ni mahala pamoja. Mwisho, kwa sababu wazungumzaji wapo, mimi hata kuwakaribisha sina nafasi hiyo, lakini mwisho nataka niseme Jaafaru Sadiq babu zake awali aliyopokea hii hadithi ni Muhammadul Baqir, ni Zainul Abidin, ni Husain ibnu Fatimata Az-Zahra, ni Husain ibnu Ali ibn Abi Talib. Hii ndiyo silsila. Hawa wote ni watu waheshimiwa kwa masuni na kwa mashia. Na mwenyewe Habib Umar bin Sumait, kama nitakuwa sijakosea, katika tawassul maarufu waliotusomesha mashekhe pale juu, ametawassal na mabwana hawa nilio wataja wanaoheshimiwa ni mashia na masuni. Moto haukuingia katika kijiji chake kwa baraka za masharifu hawa. Saaltuka ya maulaya tafrija kurbati wa tafriqa ahzani wa daf'a baliyati. Mwenyewe anakwenda Habib mpaka anasema ilahi bizaini alabidina tawassuli litakshifa anni dhurra kulli baliyati. Mswaleni Mtume Muhammad. Hatuna sababu ya kugombana, kumbe ni watu wa moja, baba yetu mmoja, na Mtume Muhammad ametukusanya leo. Ndugu zangu, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kikao hiki kiwe ni sababu ya upendo na mshikamano kati ya Waislamu wote. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikao hiki iwe ni sababu ya kumuonyesha adui kwamba sisi tuko pamoja na wala hatuko tayari kugawana mafungu na wala kuvutana. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa nguvu na taufiki, tukamatane, tushikamane, kwa sababu sote masdari yetu na tunapotokea ni mahala pamoja. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.